Tuma voice note watu wamkufuatilia. Sasa narudia tena, iko hivi ndugu zangu, hiyo vita, huyo Ukraine amefanywa chambo tu. Kama mna kumbukumbu vizuri, Marekani amekuwa akipambana sana Russia asipeleke lile bomba la Nord Stream 2 Ujerumani, kwa sababu kwanza lingemkuza kiuchumi, lingeongeza ushawishi wa Russia Ulaya, kitu ambacho Marekani hawezi akakubali. Sasa alijaribu kuongea na Ujerumani ili wamzuie Russia, ikashindikana. Marekani pia naye anataka auze gesi. Sasa strategy iliyotumika hapo na Marekani ni kushirikiana na Ukraine kumtaka Ukraine aingie NATO. Alijua kabisa nature ya Putin lazima, yani hawezi akakubali Ukraine aingie NATO, kwa sababu Ukraine akiingia NATO, sheria ya NATO ukimpiga mwanachama wanaingia wote. Pia unapomweka Ukraine NATO, Ukraine anakuwa na mdomo sana kwa Urusi, na pia unampeleka Marekani kufunga vifaa vyake Russia. Russia hicho kitu hawezi akakubali kwa usalama wa taifa. Ni lazima Putin angeingia Ukraine kuhakikisha anaitoa serikali kuzuia hilo swala kutokea. Sasa unapofanya hivyo umevunja sheria za kimataifa za masuala ya sijui sovereignty, territorial integrity nini. Ukishafanya hivyo, nature ya mataifa ya Ulaya lazima wakuwekee sanction. Ina maana Ujerumani moja kwa moja lazima angezuia lile bomba la mafuta. Sasa hapo Marekani kashinda vipi vita? Bomba la mafuta limezuiliwa, Russia hawezi kuwa na ushawishi Ulaya, hawezi akakua kiuchumi kutokana na ile bomba la mafuta. Obvious, alternative ya Ujerumani kupata sio bomba la mafuta, ni bomba la gesi, ni Marekani. Atatafuta gesi ya Marekani ili aweze kureplace ile gesi ya Russia. Pia hapo hapo China jana wametoa statement, Marekani anauzia silaha Ukraine. Ndio maana nakwambiaje, Marekani ameshinda hiyo vita, kamfanya chambo Ukraine, Ukraine ikaleta kiburi, akajua atasaidiwa. Jana Biden kasema Marekani hawezi kuingia kwenye vita. Kwa sababu gani hawezi kuingia kwenye vita? Yeye Marekani chake kashapata. Russia apeleki gesi na ni Ulaya, ushawishi wa Russia Ulaya hauendi, silaha kauza, hana shida na kupigana na Russia. Ndugu zangu, vita sasa hivi ni strategy tu. Vita sio mpaka tuingie tupigane. Hizo ndo akili ambazo nyie kama wanadiplomasia inabidi mjifunze.